Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Ikiwa ni Ramadhan Mos kwa ndugu zangu Waislam, tunaendelea na mfungo wa mwezi mwema mtukufu wa Ramadhan. Basi saumu zetu tumuombe Mwenyezi Mungu zikawe ni zenye kupokelewa. Lakini kuna wengine wana Ramadhani ya pili, si ndio? Si mbaya, wote tunakuwa tunafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa bwana, mimi nimekuja hapa na story ambayo inamhusu Queen Darleen. Sasa mambo ni mengi, muda hautoshi. Habari njema ambayo tumepatiwa, tunaambiwa kwamba Queen Darleen ni mjamzito, kwa hiyo muda wowote anaweza akajifungua. I think itakuwa ni miezi ya baadaye hapo mbeleni kwa mwaka huu wa 2020. Kwa mara nyingine tena Queen Darleen anaenda kuitwa mama. Kama ambavyo nifahamu, ana mtoto tayari mmoja wa kiume, kwa hiyo ataenda kuitwa mama kwa mara nyingine tena. Tena mtoto huyu anamzaa akiwa ndani ya ndoa. Ni habari njema, lakini kuna baadhi ya maneno ambayo yameibuka, watu wanasema kwamba ndo anamtambia Sabra, kwa sababu unafahamu Sabra hajaweza kupata mtoto na Ishaka. Kwa hiyo watu wanasema kwamba anamtambia Sabra, anafanya hivyo ili kumuumiza mwenzake kwa sababu mwenzake hajabahatika kupata mtoto. Maneno yamekuwa mengi sana, nikasema si mbaya nije nikujuze tuweze kupeana habari moto moto. Sawa, tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini habari zetu hazikosi, si unajua vile. Yes. Sasa kitu ambacho mimi kimenifanya nikaja hapa tupige story mbili tatu ni kuhusiana na ujauzito wake. Sasa jana aliweza kututhibitishia kwamba ni mjamzito, na aliweza kuthibitisha hilo ni ndugu yake mwenyewe Esma Platnumz, na kusema kwamba mama Kijacho, tunakuombea ujifungue salama. Tunataka nini? Ujifungue salama, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan uko mjamzito na uko nyumbani kwako, basi ni jambo jema. Na watu wakasema kwamba wow, kumbe ni mjamzito, acha tumpongeze. Na mimi nikasema si mbaya nikujuze kwa ambaye umekuwa shabiki wa Queen Darleen uweze kujua Queen Darleen ni mjamzito. Lakini ndio hivyo, anaambiwa kwamba anamtambia bi mkubwa wake, kwa sababu bi mkubwa wake toka alipooana na yule Ishaka na wana miaka 10 katika ndoa, wanasema hajabahatika kupata mtoto. Queen Darleen alimposti mume wake picha ambayo alipiga katika siku yao ya harusi, akaandika kwamba alhamdulillahi rabbil alamin, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan nikiwa nimo ndani ya ndoa ndio ilikuwa dua yangu kubwa kwa Allah anijalie nipate mume mwema, handsome, mwenye hofu na Mungu, mwaminifu na mwenye kunipenda. Ramadhan al-Karim, halali haina mipaka. Call me Mrs. Ishaka Mtoro. Akameandika vile kwamba alhamdulillahi rabbil alamin, anamshukuru Mwenyezi Mungu. Maana ya alhamdulillahi rabbil alamin, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na makubwa ambayo amemfanyia katika maisha yake. Na akasema kwamba kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani nikiwa ndani ya ndoa ndio ilikuwa dua yake kubwa ambayo akiiomba miaka yote baada ya yeye kujitambua kwamba amefikia umri ambao anastahili kuwa mke wa mtu. Kwa hiyo alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu, nijalie basi na mimi nifunge Ramadhani nikiwa niko ndani ya ndoa. Kwa hiyo akasema kwamba na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amempatia mume mwema, handsome, mwenye hofu ya Mungu, mwaminifu na anayempenda sana. Akasema kwamba anamtakia mume wake Ramadhan al-Karim. Akasema halali haina mipaka, kwa sababu ni halali yake sasa hivi, si unajua wataenda popote pale ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini kama hamjaoana sasa hivi hata zile kuzurura zurura nini zinakuwa zimepungua. That's why akasema kwamba halali haina mipaka. Akawa ameandika vile na kusema kwamba Mwenyezi Mungu amlindie mume wake mwenye hofu ya Mungu, handsome kweli kweli. Ndiyo, Ishaka Mtoro ni handsome. Akasema kwamba call me Mrs. Ishaka Mtoro, akavile vi-emoji vya love. Ishaka akaja kumshukuru mke wake akamwambia kwamba Ramadhan al-Karimu mke wangu, akamwekea vile vi-emoji vya love. Watu mbalimbali wakaenda pale kucomment. Miongoni mwa watu ambao walicomment ni kaka yake na Queen Darleen, Romy Jones, akacomment akamwambia kwamba uhandsome unakusaidia nini? Unaona, tukirejea katika post ya Queen Darleen alisema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpatia mwanaume mwema, handsome, mwenye hofu na Mungu, mwaminifu na mwenye kumpenda. Na kweli Mwenyezi Mungu amempatia Ishaka Mtoro, ni handsome, mwaminifu na anampenda. Kwa hiyo kaka yake akaenda kumuuliza, huo uhandsome unakusaidia nini wewe? Yaani kwamba ndio umemshukuru Mwenyezi Mungu amekupatia mwanaume handsome. Wewe mshukuru Mwenyezi Mungu amekupatia mwanaume mwenye hofu ya Mungu, anayekujali, anakuthamini, atajali familia yako, ataiona thamani yako, atakuongoza katika mema yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Wewe unamshukuru katika kusema kwamba umepewa mwanaume handsome. Hata kama angekuwa sio handsome, lakini anafanya mema ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, huyo ndo mwanaume anatakiwa. Kwa hiyo Romeo alivyoenda kucomment pale, Queen Darleen akaenda kumjibu akamwambia, kaka, mtoto hawi kijuso, kwamba ikitokea wakazaa mtoto, mtoto wao hawezi kuwa kijuso, kwamba kabaya kabaya. Romy akacheka tu, watu wakasema kwamba ila Romy kuna muda anakuaga na akili sana, unajua kwa sababu wanawake wengi siku hizi ndo akili zetu. Unajali ana look gani, ana muonekano gani, ile appearance yake.
Nje. Wengine ndio hivyo wanajali pesa nini, lakini mtu anawahi, oh, mi mtu mwenyewe yule anapua kaba bakuli la uji sijui nini na nini, unaona eh? Kwa hiyo unakuta mtu anawahi kule. Ndio maana Romeo akamwambia dada yake kwamba uhandsome unakusaidia nini. Sasa mtu mwingine ambaye alienda kucomment pale ni Esma Platnumz, na ndiye ameleta story kubwa. Yeye alienda akasema kwamba hujamalizia nipate mimba kama nilionayo ndani ya ndoa, Mama K tusamehe basi. Akawa amecomment vile kwamba Queen Darleen hajamalizia apate mimba kama ambayo yuko nayo sasa hivi akiwa ndani ya ndoa, kwa sababu yeye alimshukuru Mwenyezi Mungu. Anasema alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu afunge mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa ndani ya ndoa, mume mwaminifu mwenye kumpenda na nini. Ndo Esma akamwambia mbona hujamalizia yote, umshukuru Mwenyezi Mungu na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani 2020 ufunge ukiwa mjamzito kama ambavyo uko sasa hivi na ukiwa ndani ya ndoa, kwa sababu yule mtoto wake wa kwanza si alimzaa akiwa hajaolewa. Kwa hiyo akawa ameandika vile. Watu wakasema kwa kumbe ni mjamzito. Queen naye pale akaenda kumshukuru akasema chima chima, wanaita chima, umeanza umeanza, niachie tumbo langu. Watu wakasema kwamba ha, kumbe kweli ni mjamzito, basi hongera. Kwa hiyo moja kwa moja tumefahamishwa kwamba Queen Darleen ni mjamzito. Ndo comment zikaanza kutiririka pale, watu ambao wanamjua bi mkubwa wake wakasema oh, Sabra hajabahatika kupata mtoto na mume wake Ishaka, ndo maana anamrushia madongo kwamba yeye ni mjamzito, amepata ujauzito tu kwa sababu hata mwaka mmoja katika ndoa hajafikisha. Takriban ni kama miezi mingapi? Huu tuko mwezi wa 4 tunaelekea wa 5, ana kama miezi 6 katika ndoa. Kwa ukifika mwezi wa 11 ndo atatimiza mwaka toka alipofunga ndoa mwaka jana mwezi wa 11 mwaka 2019. Kwa ndani ya muda huu mfupi kupata ujauzito sio kitu rahisi, unajua. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza na kumwombea Mwenyezi Mungu amkuzie kiumbe chake huko tumboni kikue vizuri, basi ajifungue salama. Hiyo ndiyo dua kubwa ya kumwombea. Ila sasa baadhi ya watu ambao wanakuwa wanamfahamu yule bi mkubwa wake Sabra Mami the Brand ndo wakaenda pale sasa kucomment na kuanza kutupa habari kwamba kwani kama alikuwa anajua yuko katika hali hiyo, ina umuhimu gani wa kuja kuanza kukomentiana Instagram ili mwenzake aone na yale ambayo amekuwa akimtambia akimfanyia ili azidi kumuumiza mwenzake. Mimi nikasema mimi sidhani kama kuna ubaya jamani, eti tuambiane ukweli kwamba Queen Darleen kuandika hapa au Esma kuja kucomment kwamba umemshukuru Mwenyezi Mungu Ramadhani ya mwaka 2020 umefunga ukiwa mke wa mtu uko ndani ya ndoa, lakini mbona umesahau kumshukuru Mwenyezi Mungu ukiwa pia una ujauzito na umebeba ujauzito ukiwa ndani ya ndoa? Hebu tupumzishe Mama K. Akawa amemwambia vile. Kwa hiyo ina maana kwamba Esma amefanya vibaya kuja kucomment pale. Watu wanauliza vile, wale ambao wanakuwa wanasema kwamba oh, wanafanya hivyo na ndugu yake ili kumuumiza bi mkubwa, wana roho mbaya, wana tabia mbaya, kufanya hivyo ni kutaka kumuumiza dada wa watu sijui na nini. Jamani, kiukweli maneno yamekuwa mengi sana, lakini kama ambavyo unajua binadamu hawakosi la kusema. Wakiamua lao, hata wewe uwe hujadhamiria kumrusha mtu roho, wao watasema unamrusha mtu roho. Kama wewe umedhamiria kumrusha mtu roho, wao watasema unampiga madongo. Kwa hiyo binadamu ndivyo alivyo, lakini kubwa zaidi ni kumpongeza Queen Darleen. Ni kitu kikubwa sana ambacho ameachieve, ni kitu kikubwa sana, na wapo watu wengi ambao takriban wana miaka karibu 20 sijui 30 katika ndoa zao. Uliona yule mama Mnigeria na mume na mke wameshakuwa wazee kabisa, wana takriban kama miaka 40 na ngapi hivi ndo wamepata watoto mapacha. Tena wametumia zile njia za kupandikiza mbegu ndo wamebahatika kupata watoto mapacha. Kwa hiyo ni si jambo dogo, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana Esma alimwambia Queen pia inabidi amshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo kubwa ambayo amempatia. Kwa hiyo sisi tunamwombea tu ajifungue salama, basi Mwenyezi Mungu amkuzie kiumbe chake kikiwa tumboni, na atakapokuja duniani basi amkuzie mtoto wake akuwe katika maadili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hilo ndo kubwa ambalo tunamwombea. Watu wanasema kumbe ndio maana siku hizi Queen Darleen havai kijike dume, anavaa kianamke kabisa, amekuwa mke wa mtu, anapendeza, lakini si unamuona? Yani tofauti na ambavyo alikuwa zamani. Sasa hivi anapendeza, anadamshi, ananoga. Queen Darleen hadi siku hizi anapaka makeup, unaona kabisa. Zamani alikuwa ananyoa maviduku, manywele yamesimama hivi, akivaa yale mapensi yake, manini tunaita makaptula, hatari hivi makaptura. Lakini yote heri, kubwa zaidi ni kumwombea tu. Kwa hiyo story ndio hiyo, nikasema si mbaya kusanue na wewe uweze kusanuka na mchongo, uweze kujua Queen Darleen kwa sasa ni Mama K, and very soon ataweza kuitwa mama kabisa. Na si mtoto wa kwanza kwa Queen Darleen, kwa sababu tayari ana mtoto wa kiume na sasa hivi anaweza na miaka kama 10 naye hivi toka alipompata huyo mtoto wake wa kiume. Kwa hiyo ni kumwombea tu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Unaweza ukadropisha comment yako hapo, lakini kwa ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu, ni kuombe tu uweze kusubscribe ili usipitwe na vitu vingi kabisa. Bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Fatma. Ramadhan Mubarak, Ramadhan Al-Karim.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.